Hakuna tena siri itakayoifikia ulimwengu, yote yamewekwa wazi na manabii wa Mungu. Hakuna tena siri itakayoifikia ulimwengu, yote yamewekwa wazi na manabii wa Mungu. Danieli kaona wanyama wane wenye kutisha, wenye kushangaza. Mnyama wa kwanza alikuwa simba, mnyama wa pili alikuwa dubu na mifupa mitatu katika kinywa chake. Mnyama wa tatu alikuwa chui, mabawa mane na vichwa nne. Mnyama wa nne alikuwa wa kutisha, kichwani mwake pembe 10, pembe moja ikazuka na kuangusha pembe tatu. Hiyo ndiyo historia ya ulimwengu. Hiyo ndiyo historia ya ulimwengu. Pembe ndogo iliyo na sura kama mwanadamu ikanena makufuru dhidi ya Mwenyezi Mungu. Pembe hiyo ikageuka kawa mnyama wa vichwa saba, juu yake ameketi.
Pia nayo Mungu atatuwashipa. Na tunapokea wa invité wetu wenye tuliinvite, wenye wanakuja kumkusanyiko hii, nao wasimame, nao tuwapokee. Ba invité wetu wasimame, ba invité bageni yetu, bageni yetu. Amen. Tunawapokea namna gani? Tunawapokea katika jina la Yesu. Amen. Msiogope, msiogope wageni wetu, mujisikie huru, maana ni katika nyumba ya Baba. Haleluya, haleluya tena. Hivi tunaingia kwa kipindi kingine, na kipindi kingine tunaingia kwa
Totela Lesa
Kwa sababu alishatuwezesha.
pantu natucimfisha.
Hivi tunataka kusoma neno lake
Ifi twalabelenga icebo cakwe.
bila kuponda wakati,
Nokwabula ukupisha akashita,
maana tuko na muda yetu hapa.
pantu nshita yesu yo tuleloleshako pano,
Tutaomba kwanza Mungu.
twalapepa kuli Lesa.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu tunakushukuru na kubariki jina lako, muumbaji wa mbingu na dunia. Ulishatuwezesha kutoka asubuhi na Isa. Tunataka kusoma neno lako, ukwe pamoja nasi kwa kutufundisha kupitia Roho yako Mtakatifu. Uturumie makosa na dhambi yote ilionekana. Acha damu ya Yesu tufikishe mbele ya kiti cha rehema tupate msamaha. Ukwe pamoja nasi, kazi ya giza uendelee kuvunja na kuharibu. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu, amina. Tunapendelea bageni yetu mtufuate vizuri.
Tulekabila ukweba ati mwe beni besu mutukonke bwino bwino.
Tunataka kufunda neno la Mungu,
Twalabelenga nelyo ukusambilila icebo ca kwa Lesa.
na hii neno la Mungu
Ne ci cebo ca kwa Lesa
tunataka kufunda huyu mtumishi.
twalasambilila uyu mutumwa, uyu mubomfi.
Weka hapa kule, huyu mtumishi wanamwita Jean.
Twalasambilila uyu mubomfi beta ati Yohane.
Yohana, Yohano Mbatizaji,
Yohane Kabatisha.
Yohano Mbatizaji.
Yohane Kabatisha.
Okay, njoo tunataka kufunda
Eo twalasambililapo
na njoo tutajua makanisa namna leo.
kuli uyu tata Yohane Kabatisha.
Na mnajua Yohano Mbatizaji alimtangulia Yesu, haina vile?
Twalishiba ukweba ati Yohane Kabatisha alitangilile Yesu.
Sasa
Nomba
huyu Yohano
uyu Yohane
ni mtoto wa Zakaria,
mwana wa kwa Zakaria, na Zakaria
na Zakaria babake alikuwa kuhani, haina vile?
Na uyu Zakaria wishi ali ni shimapepo.
Yohano babake ni Zakaria,
Yohane Kabatisha wishi ali ni Zakaria,
na Zakaria alikuwa kuhani,
na Zakaria ali shimapepo.
haina vile?
Bushe?
Te ifyo?
Chinjo vile.
Tali ifyo?
Okay. Tuna mbele ya huyo Yohana anze kazi.
Intanshi ya kuti Yohane Kabatisha atendeke ncito,
Na ile kazi Yohana
ne ncito ya kwa Yohana
kulikuwa mbele wale wanaanza kazi.
kwali abatendeke ncito,
Na wale wanaanza kazi
nabo batendeke ncito
tunawaita Walawi.
balabeta ati abena Levi.
Hao Walawi
Abena Levi
ni kizazi kilitoka kwa watoto wa Israeli.
Bufyashi ubwafumine mukati ka luko lwa Israeli.
Na hao Walawi
Nabo abena Levi
banaanza kutumika kule wanaita hekalu.
Balebomba ku ncende ukwaleita ati kwitempele,
Ndio wanaanza kutumikaka.
Eko balebombela.
Na walipewa kazi huku.
Balipelwe ncito uku kwine.
Na ile kazi
Eyo ncito bapelwe, Bapelwe na Lesa.
balipewa na Mungu.
Twalabelenga.
Tutasoma kitabu kia
Twalabelenga ibuku lya kwa ati iyi ni mpendwa
chapitre 8 verset 5 à 6.